Mwili?
Ndiyo, nikimaanisha kuwa kwenda kulala na mwanaume kumridhisha ili akupe pesa, na makubaliano yanakuwa mimi na huyo mwanaume. Wewe kazi yako ni kwenda kumridhisha ili mteja afurahi apate kurudi siku nyingine.
Dahawa, kazi yenyewe ndio hiyo. Mimi nitaweza kweli?
Mimi na imani utaweza, maana ikikushinda itabidi urudi nyumbani kwenu.
Kurudi nyumbani kwa kweli mimi utakuwa uongo. Nyumbani penyewe sina. Nirudi mtaani tena. Nitapambana tu.
Basi naomba ujitahidi, maana usione hapa tunavyoishi ukafikiri tunaishi wenyewe. Tuko chini ya uangalizi wa mtu anaitwa madam. Huyo madam ni mama aliyetupokea sisi hapa, na hataki kazi yake ifanyike vibaya, na ni mkali kuliko unavyoona mimi ni mkali, yeye ni mkali mara mbili yake. Kwa hiyo inabidi ukaze buti.
Sawa Dahawa, mimi nimeshakuelewa.
Sawa.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa siku.
Unajua nini baba? Mimi najiona mtu mwenye bahati sana kuwa na wewe. Umebadilisha maisha yangu kwa muda mfupi sana. Na pia umekuwa mtu wa kutimiza ahadi zako.
Sioni kama kuna tatizo hapo, kwani huu ni wajibu wangu. Alafu Waswahili hukwambia ukiona mbali ujue sinduna ipo. Nikiwa na maana, ukiona harufu nzuri ujue pesa zipo. Nyonya maisha mama.
Unanifurahisha na misemo yako. Haya, leo tunaenda wapi?
Tunakwenda sehemu nzuri na imani hata siku moja hujawahi kufika na utaenjoy. Leo tunakwenda Kempinski.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa.
Bwana ndugu yangu vipi?
Safi, karibu.
Salama kabisa za hapa.
Mimi namshukuru Mungu nipo. Ila bwana umeadimika sana.
Bwana, unajua ubizi yetu mambo yetu yale bwana.
Niambie leo kuna jambo gani? Maana wewe ukija kwangu hapa kuna jambo.
Ni kweli ndugu yangu. Kuna jambo linanitatiza sana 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 sana. Tena kubwa, yani limenifikia hapa. Mpaka unapoona ndugu yangu nimekufuata hivi leo. Mimi najua wewe ni mkali wa majambo, na ndio maana nimekuja hivi kwako leo unisaidie.
Naona kona kona nyingi. Hebu nyoka basi ili tujue tunasaidianaje au mimi nakusaidiaje katika hilo jambo lako.
Ndugu yangu, kwenye zile shughuli zetu zile tunazofanyaga. Sasa kuna mambo yametokea hapa kati, kuna mzigo fulani hivi umepotea. Na huo mzigo wenyewe yani siku ile nililewa, afu sikujua sasa yule mfanyakazi wangu sijui alifanya fanyeje namuenda kumoja na ndio sijui mwokota takataka kaokota. Yani hata simuelewi. Ni sasa yote tisa, yule mwenye mzigo wake bosi kaniwakia juu na kuja juu kweli kweli ndugu yangu. Yaani na hapa tunavyoongea kanipa siku tatu. Siku tatu.
Sawa. Sasa mtaalamu ninayemfahamu mimi yupo ambaye matatizo kama hayo anaweza akayafanyia utatuzi kwa haraka sana. Anaitwa Bwana Kongwaya.
Anapatikana wapi?
Wewe unajifanya hujui. Vikindu. Hapo ukienda jambo lako chakwali.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa.
Tatizo shoga yangu umezidi sana kujilegeza. Yaani kushikangana kufanya hivi hivi kukanda mandazi na kushinda. Acha kulegemaa hivi unajilegeza. Ah.
Kwanza nimempata huyo bwana. Ana hela hatari. Yaani nikavyoga anazichimba. Na ndio maana nakwambia mimi hizo kazi siwezi.
Haya. Mara sengine tafuta bahati kama hizo tuje kuzipata. Shikilia shoga yangu. Usije kaziachia bure.
Tuachane na ngoja niwahi huko nyumbani. Asije akarudi akanikuta siku ana gubu huyo.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa si.
Hivi unajua kwamba ni muda gani umeniweka mimi hapa?
Kuna mambo nilikuwa nayamalizia nyumbani. Alafu nimetoka nyumbani nikapitia hapo kwa shoga yangu kumsalimia.
Lakini maagano yetu haikuwa hivyo. Sasa ungeniambia kwamba una mambo mengi, mimi ningejua kwamba mimi napangiliaje muda wangu.
Sawa basi.
Vipi kuhusiana na lile deal la yule mtu?
Bado tu kidogo. Maana kuna mambo tu kidogo ambayo nimeyabakiza. Kwa hiyo nikishamaliza yale, nadhani tutakuwa tushamaliza.
Au umeshaanza kumpenda yule mshamba?
Mimi siwezi kumpenda bwana. Alafu kitu kingine, hii ni kazi unajua. Na kazi inahitaji uvumilivu. Na mimi nikijifanya simpendi, atajua kitu ambacho nataka kufanya. Kwa hiyo lazima nijifanye nampenda ili tukamilishe kazi yetu.
Okay, sawa. Ipokuwa inaniuma, lakini inalazimu nikubali.
Mjinga kweli wewe. Wivu tu ndio unakufanyia yote haya.
Kwa sasa tunafanya, tunaenda mtaani au?
Kwa hiyo nadhani mimi nimetoka kuja hapo fine.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki?
Mima,
Kila nikifosi kuisaka furaha.
Niambie Dahawa.
nilikuwa nataka nikuachie hapa ubanda. Mimi unanielewa? Uwe makini na wateja na uwachangamkie wateja.
Sawa Dahawa, hamna shida.
Sio unanitikia sawa, afu baadaye unakuja kunifanyia mafyolo sitokuelewa. Maana mimi na shughuli zangu zingine huko kidogo naenda kuzifuatilia. Kwa hiyo naomba uwe makini.
Sawa, hamna shida, usijali kwa hilo.
So mna shida nyingi, baadaye tutakuja kugombana. Mimi kuja kuniharibia kazi sitokuelewa.
Usijali Dahawa, ambako umeamua kuniachia mimi manake si unaniamini.
Sawa. Mimi ngoja niende.
Haya basi sawa.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa.
Damtu, tuletee nusu.
Naleta jamani, naleta, nisubirieni kidogo. Namalizia kupima jamani, hapa nawaletea wateja wangu.
Afu kashachoka nini?
Kata hata kidogo basi dada mtu.
Sema kali. Karibuni wateja wangu.
Mbali sana.
Asante, sisi tushakaribia. Wewe mgeni njoka yuko, mbona mbalimbali sana?
Ah, naambie mteja wangu, nakusikiliza.
Asante, nimeshanisikiliza. Tokea lini dada?
Nina muda tu kidogo niko hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mima.
Una jina zuri. Sijajua roho yako ipo vipi.
Hamna kakaangu, utanijua zaidi, mimi bado nipo sana.
Sasa karibu.
Sawa.
Huku ndo kwetu. Sema mimi natamani leo nitoke na wewe.
Utoke na mimi?
Eh.
Kiaje tena?
Mima, kwani uelewi kweli Mima? Mbona ni mzuri ni mrembo?
Niache.
Mima.
Niache bwana.
Mima.
Ah, mwanangu ule mtoto ule anazingua. Hatari.
Sema nini bro?
Ila force hivyo hivyo.
Bora jina zuri.
Mbona unakuja kama chafya tunashtuana?
Yaani mama anavyokuambia nimepita ubandani nimekuta pombe zipo zote bado. Yaani wateja wanakuja na kuondoka, wanakuja na kuondoka.
We. Kwa hiyo unachoniambia cha kweli au unanizingua na wewe?
Yaani nakwambia ndio nimetoka huko sasa hivi. Yaani wewe asio na matatizo gani? Yaani mipombe ipo.
Huyu hawa ananichezea mimi. Leo zamu ya hawa. Na kama kaacha hapo hajauza pombe, itakuwa kaenda wapi kama mtoto sio matatizo haya ananitafutia mimi? Yaani unachukulia masiara sana wewe. Wewe unachukulia simple tu. Hujui kama ni biashara ndio unakula ile. Na unalala ndani usingizi mzuri kwa ajili ya ile kazi. Mimi namwendea huko huko. Wewe atakuletea mimi uchizi. Sasa kama yeye chizi, mimi lembe. Tutakajua
Mama jamani. Kama siku ya leo kuharibika imeshaharibika kabisa. Wateja wameshaenda mabaa mengine. Wewe subiri kesho tuamke na kazi. Ila naona siku ya leo ishaharibika kabisa.
Hivi unajitambua kweli wewe? Nisikize nikwambie. Usidharau kitu kinachokusaidia. Mimi namfuata huko huko, ngoja nikabadilishe nguo.
Lolo. Ah, hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa siku.
Odi. Madam. Asante. Shikamoo madam.
Marahaba, ujambo.
Jambo.
Haya, kulikoni binti wewe? Umeacha biashara yangu, alafu umeenda kupuyanga.
Kweli madam, lakini nilikuwa na matatizo siku mbili hizi ndio maana naona hivyo.
Yaani unachukulia kirahisi rahisi tu. Hiyo dharura yako kama nisipojua mimi anaijua nani? Na bora ulivyojiami ulivyojileta. Ilikuwa isafari nikufate huko huko. Hivyo unajua maana ya sala wewe? Unajua shoti ya biashara? Unaacha biashara yangu, unajisamini wewe mwenyewe, unazurazura bila sababu. Unajisahau kama ile ndio inayokuweka wewe mjini. Ile pale kwa kwendo kila kitu. Mpaka unaacha biashara yangu, wewe mwenyewe unapita unapuyanga tu. Unaleta dharau. Yaani tena bahati yako umejileta. Ningekukuta sehemu yoyote, nadhani unaujua mtiti wangu. Bora ulivyojiami umekuja kuyamaliza huku huku. Na siku nyingine iwe mwanzo na mwisho kuacha biashara yangu, afa unapita unapuyanga bila sababu. Hey.
Kweli madam, nimefanya makosa makubwa sana sijakwambia, lakini naomba unisamehe.
Yaani unachukua kirahisi rahisi tu. Unachukulia simple tu. Haya, imeshachacha ile. Mimi naipeleka wapi? Siku moja tu umeniharibia kila kitu kwa upumbavu wako. Mimi naona shamba inakuita. Shamba kuna kuita. Naona umeshachoka kukaa hapa. Shamba kuna kuita. Hey.
Madam, naomba kwanza unisamehe. Alafu madam, mimi nikienda kule kijijini madam, maisha yangu yatakuwa yameharibika, tegemezi langu ni wewe, nitafanyaje mimi? Naomba unisamehe. Nahitaji kuishi hapo, na ndio msaada wangu.
Kumbe unalijua hilo. Sasa kama unalijua, thamini kile kinachokusamini. Na kama hutaki kurudi shamba, naomba uniangalizie biashara yangu kwa msimamo. Sio unazurura zurura ovyo tu kama mwendawazimu.
Madam, mimi nimekuelewa na nakuahidi sitorudia tena na nitakusikiliza kila unachokisema.
Tena hiyo ahadi ya ukweli. Yaani hapa mimi nimekusamehe hii mara moja. Ukirudia tena, ndugu yangu, chimba unye kuna kuita. Chimba unye kuna kuita. Mimi naona sasa hivi toka ujue idaa unajishawashaua na kuona tu. Unatoroka toroka bila sababu unaacha biashara zangu. Mimi nimekusamehe ila isijirudie.
Asante kwa kunisamehe.
Kwa hiyo ndio uingie ndani unaishi hapo.
Hamna, nilikuwa nataka nije nikaangalie.
Ah, sawa.
Asante.
Haya, karibu. Haya. Ni huyu. Hey, yaani bora alivyojileta, ananijua mdomo wangu upo wazi, ningemdhalilisha. Hey.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuti, au pengine Mungu nimemkosea, ndo maana riziki yangu ni fupi. Mateso yananipeleka lezi, maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili, mateso na maumivu yananiwasha kama pilipili, na mimi siwezi kumwacha, yeye yuko radhi kuniacha. Hivi kuvuja kwa pakacha kuna kuwaje? Alisema wezi kuniacha, mimi na yeye kama pacha. Leo penzi letu ni utata, sijui limekuwaje. Unapitia mengi moyo, ila pole pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu, pole pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu. Oh, moyo, oh, moyo,
Mimi sina jipya siku hizi, ananiona kituko tena, ameshika sindano, moyo wangu ameufanya puto. Penzi nililopika ye mwenzangu kalitupia huko,